Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, saa zingine unaweza jiuliza that mbona life ya watu wengine huwa ina shine sana? Na mbona kuna kitu fulani yenye mimi hufanya lakini beshte yangu fulani akifanya huwa zake zinaenda zaidi. Siri inakuanga moja, kuweka Mungu mbele, kaukora kidogo tu na kujituma zaidi, because bila hizi vitu tatu guys, maisha iwezi kuwa venye unataka. Once umefuata hizi vitu tatu, mambo ni hivyo. Na the first thing that unafaa kuweka mbele ni God, because ndio hizi zingine mbili zi work, lazima God akuwe wa kwanza, because yeye ndo ana direct na pia yeye ndo anakucontrol ili uweze kuwa na knowledge ya kufanya hizi. Sana sana kale ka ujanja kidogo inataka God, because ujanja kidogo imaanishi ati sasa uende ufanye nini, no. Ujanja kidogo ni kukuwa na some ideas, na pia saa zingine inakuanga that kuna kwa kila kitu yenye unafanya lazima ujifanye mwambo, na lazima pia hata kama unajua lazima ujifanye hujui. From there life itakuwa best. Mbona nasema hivi? Nimeona a lot of videos na pia a lot of questions, na pia kuna some of the things that you guys mjaijua about Dem wa Facebook, because nyinyi mmekuwa tu mkiona Dem wa Facebook maisha yake ina change, kila kitu inaenda fiti kidogo, kuna na mheshimiwa pale hivyo, like hamjaijua siri ni gani. The first thing yenye tunafaa kujua siri ni God, because saizi guys ukiangalia Dem wa Facebook before na Dem wa Facebook after, there's a new person pale hivyo, yeah? Maisha yake sio same venye ilikuwa before. Na tunasemanga that pesa ni sabuni ya roho. Yes, pesa ni sabuni ya roho, because once ushapata pesa, even kuna some of the madharau zenye pengine, because ina ni ukweli, once umesota lazima utadharale, Kiswahili, utapata madharau. Once hauna do, lazima kuna some of the people watakosa respect kwako. But kuna kuwa na wale mafriends wenye wana stick tu na wewe, hata kama uko down wako tu na wewe, hata kama unapitia some stuffs wako na wewe. Hao ndo wanakuanga true friends. Na si ati true friends lazima wakuwe family, because kuna some of the people watakwambia that time yenye uko kwa ngori, wenye watakuwa na wewe ni family, ndio watakuwa na wewe pale hivyo. No. Kuna some of the things that family huwa hawasaidii. Tuseme tu mimi pengine kenye family wanaweza nisaidia nayo, walinisaidia time ya kuchuo vitu kama hizo, mambo ya shule. Na si ati hadi nikamaliza, no. Kuna a lot of my friends, niko na my friends wenye naita kama nimeweka kama family because of some of the big roles zenye wamecheza kwenye maisha yangu. Close friends, vitu zenye wamekuwa wakinifanyia hata family huwezi nifanyia. Na you guys mmekuwa mkiona Dem wa Facebook venye amekuwa akigrow, venye aliweza kushikana na Obinna, venye alianza kupata hizo ma connections. That's why nasemanga that connection iko na power than salary. Yeah. Because Dem wa Facebook angekuwa tu pale hivyo anafanya tu kazi na Obinna bila hizi ma connection, I don't think kama kuna some of the things angeweza kugain pale hivyo. But the best thing that Obinna aliweza kufanyia Baby, yenye even saizi bado naweza bonga, ni compare connections. Na Baby alijua kutumia hizo connections, because Baby toka apewe hizi ma connections, hakuna kitu yoyote yenye tushaisikia mbaya about Baby huko nje. No. Kama ni brands wamekuwa wakifanya kazi fiti, kama ni like kila kitu imekuwa ikienda fiti. Na siri ni moja tu, because saizi Baby akitem, like the way mlionaga like the other day, even kuna video fulani juzi nimeona Baby aliweza kuchangishia, kuna madha fulani alikuwa na issue pale hivyo, mtoi wake alikuwa na issue fulani, niliweza kuona Baby aliweza kuchanga sana pale hivyo. Na hizo zote zinaonyesha blessings, because ukishakuja pale hivyo usaidie mtu, tunasemanga that usisaidie mtu ndo tuseme nini, ati unamsaidia ndo like uonekane. No, unasaidianga mtu ndo baraka ziflow. And that's why unaweza like life ya Baby huwa ina change kila siku, because yeye huwa anakuja anasaidia akiishianga, like yeye anasaidia na roho moja akiishia. Hizo vitu zingine like ukisema thanks ni okay.
Usiposema pia ni okay. But the best thing inakuanga hii. Once unafanya kitu yoyote, usiwahi tarajia ati uone like unaambiwa asante hiyo time. God anakucheki. Na once umebless mtu, hapo blessings zako zinakujaga triple. Like kenye umetoa huwa inakuja triple. Yeah? And that's why saizi unaweza jiuliza that, hey manzi, maisha ya baby imechange. Na ukitaka kujua maisha ya baby imechange, na pia ukitaka kujua like blessings zina flow, unaanza kuangalia some of the things that mtu alikuwa anafanya before na zenye anafanya saizi. Baby siku hizi apostingi sana kama before. Hapo nyuma alikuwa na post, but siku hizi kuna venye ana limit. Inaonyesha that ako busy, kuna some of the business that anafanya na inafaa hivyo. Yeah. Kuna some of the things huwa mtu anafanya ndio at least njia zifunguke, si ati astick pale hivyo forever. Yeah. Kuna some of the things zinakuwa kama daraja. Yeah. Na tumeona a lot of things na tumelearn a lot of things kupitia Dem wa Facebook, because ukiangalia before and after, there's a big change kwa life ya this girl. Na sio Dem wa Facebook tu, kuna a lot of people wenye tumekuwa tukilearn from them, wenye tumekuwa tukiona wakigrow, wakipitia a lot of things, because naye kwenye hii life, once una make progress, pia lazima ukue ready for challenges. Challenges zinakuanga pale hivyo, zinakungojea tu, like zimefungua tu macho. Sana sana hiyo time yenye uko karibu kukuwa successful, hiyo time kuna kuanga na like unapatanga ma challenges zinamwagika kaa zote. And also kuna some of the people, hiyo time yenye sasa unaanza maisha yako iko karibu kuwa successful, hiyo time ndio sasa wanajitokelezea. Wenye wako wanakudai, hawako wanataka shughuli zako, walikuwa wanakuona kama takataka. Na sio poa by the way. Saa zingine zoea kukaa na mtu before. Yeah, ndio ikifika pale after, akuange akikumbuka ulikuwa na yeye before. Yeah. I'm sure kuna some of the friends wa baby wenye walikuwa wanamtenga hiyo time yenye alikuwa down. Hiyo nayo ni ukweli by the. Hiyo ni kitu yenye inakuwa kwa life, hiyo ni life. But once hata kama watu wamekosa kukubali, like watu hata kama watu wamekukataa, continue, like kuwa ile consistency na kujituma. Siku yako ikifika ifunguke, utaona venye maisha yako itakuwa best. Na utaona venye Mungu anatumia, like utaona venye Mungu ana change vitu. So baby anajituma na hiyo ndiyo key yake. Ameweka Mungu mbele, anajituma na kaujanja kidogo tu. Yeah. And that's why ako successful. Na acha endelee kujituma manze na maisha yake ikuwe best because haikuwa rahisi hapo nyuma. Sasa hizi ndio time yake, acha enjoy. Mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinafanyika pale kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.